Nipo mbele na chambuzi Isike Fredi, niko naye hapa tunazungumza ya kimichezo. Chota Clatous Chama amesaini Yanga, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Nini mtazamo wako baada ya Chama kwenda Yanga?
Kwa sasa hii ndo story. Yani mimi nilikuwa nategemea Chama kubaki Simba sio story kwa sababu takribani miaka 8 toka 2018 amekuwa akitumikia klabu ya Simba. Nilikuwa nasubiri namna ni nani ambaye atamvisha paka kengele, nikiwa na maana kwamba ni kiongozi gani wa klabu ya Yanga atatimiza takwa ama tamanio la mashabiki na wanachama klabu ya Yanga kumuona Clatous Chota Chama akisaini kwenye klabu ya Yanga. Na usiku wa jana tumeshuhudia namna ambavyo kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu ya Yanga ukithibitisha kwa umma kwamba Clatous Chota Chama ni mwananchi, ni njano na kijani. Kwangu hii ni story kubwa kwa sababu kuna muda mimi kama mchambuzi nilikuwa naona kama haitawezekana, lakini tumeshuhudia imewezekana chini ya Engineer Hersi. Chama kwenda klabu ya Yanga kuna sura takribani mbili. Sura ya kwanza ni sura ya football, sura ya pili ni sura ya kisiasa kwenye mchezo wetu wa mpira. Kiongozi wa klabu ya Yanga, namzungumza Engineer Hersi na jopo lake lote, kwa kuweza kujibu swali hili gumu takriban miaka mitatu minne mfululizo. Kila mwisho wa msimu klabu ya Yanga ilikuwa inahusishwa na Chama, lakini haikuwahi kumsajili Chama mpaka zikatungwa tamathali na semi kwamba Chama ndo mchezaji ambaye anasajiliwa zaidi na klabu ya Yanga lakini anacheza Simba. Nafikiri ulikuwa unasikia haya maneno. Lakini sasa msemo huu utakuwa umekufa kifo cha kawaida, hautakuwepo tena. Kwa sasa Chama anakwenda kuitumikia klabu ya Yanga kwa msimu wa mwaka mmoja, mkataba ambao umeandikwa kwenye ukurasa wa Instagram kwamba atakuwa kwa mwaka mmoja. Kwenye picha ya mpira sasa, kwenye picha ya kisiasa hii ni sifa ya kiongozi. Nimekwambia Engineer Hersi na jopo lake amefanikiwa. Amefanikiwa kwa maana gani? Msimu uliopita alimchukua Nungunungu Jonas Gerard Mkude, mchezaji mwandamizi kwenye kikosi cha Simba kwa wakati wake. Kwenye miaka 20 ya karibuni hakuna mchezaji aliyecheza muda mrefu Simba kuliko yeye, wakampeleka Yanga. Lakini Mkude alikwenda Yanga akiwa sio star. Na maana gani? Hakuwa mchezaji wa kikosi cha kwanza kutegemewa, ama hakuwa mchezaji ambaye kuna wakati klabu inakutegemea ubadilishe matokeo. Lakini Clatous Chota Chama anakwenda klabu ya Yanga akitoka Simba akiwa ni mchezaji ambaye alikuwa miongoni mwa wachezaji waandamizi na tegemezi. Tofauti ya Chama na Mkude. Kwa maana yake kwa Engineer Hersi sasa hizi alipo anaweza kuwa anakunywa kahawa amestarehe kabisa katika ofisi kabisa. Kwenye picha ya uwanjani, picha ya football sasa. Chama anapeleka kitu gani, ujumbe gani kwa kikosi cha Yanga na kwa Miguel Gamondi kama kocha? Usajili wa namna hii wa kisiasa wakati mwingine huwa sio usajili wa kocha, Huwa wa kisiasa na sio leo wala sio jana.
Wa kisiasa.
Mbuyu Twite alionekana ni mchezaji wa Simba mpaka siku ya mwisho, lakini akavaa jezi ya Yanga. Victor Costa Nyumba alikuwa Simba mara Yanga. Kina Niyonzima wametoka Yanga wamekwenda Simba. Hizi ni siasa za hizi sajili za kisiasa ambazo wakati mwingine hazitoi marejesho ama mrejesho mkubwa kama matarajio yalivyo, lakini kwenye uwanjani tunamsubiri Gamondi sasa ataweza kutuletea kitu gani ama chakula gani ambacho ndani yake tukumbuke kuna Stephane Aziz Ki ambaye kamaliza msimu kwenye kikosi cha Yanga akiwa star na kwenye ligi yetu pia akiwa star. Sasa hivi anapelekwa star mwingine Chama. Ikumbuke tayari yuko Pacome Zouzoua pale na watu wengineo. Kwa sasa Max Nzengeli umemtaja hapo, mchezaji bora kabisa kwenye msimu wake wa kwanza kwa klabu ya Yanga. Kwa hiyo swali la kimpira na lipo kwenye kichwa cha Miguel Gamondi. Atakwenda kumtumia Chama kikosi cha kwanza kwa matarajio yake ya kiufundi ama atakwenda kumtumia Chama kikosi cha kwanza kwa matarajio ya kishabiki na kisiasa. Kama kwenye eneo la football Chama kwenye kikosi cha Yanga bado atakwenda kupigania namba kwa Stephane Aziz Ki.
Unavyokiona kikosi tu cha Yanga kilivyosheheni mastaa pale, unaiona nafasi ya Chota Clatous Chama, mwamba wa Lusaka, mzee, nafasi unaiona?
Mkataba wenyewe unazungumza nafasi ya Chama ni ndogo sana kikosi cha Yanga. Mkataba tu mwaka huu Wachezaji tegemezi hata kama wana umri mkubwa, mara nyingi mkataba unaanzia miaka miwili na kusogea mbele.
mmoja.
Kwa mkataba wa mwaka mmoja, tafasiri nyepesi ni kwamba Chama anakwenda Yanga kwa muda mfupi tu. Lakini tumeambiwa mkataba ule una kipengele cha kuongeza mkataba mwaka mwingine, si ndio? Ukienda kwenye kikosi cha kwanza, kwa macho yangu mimi kama Isike, sioni nafasi ya Chama kikosi cha kwanza kwa sababu ya kwanza ifuatayo. Anacheza nambari 10 ama anacheza winga ya kulia ama winga ya kushoto akiwa na Simba limetumika sana. Kwa sababu hapo Simba kwenyewe Saido Ntibazonkiza ndio alikuwa anacheza namba 10.
Chama alikuwa anaanzia namba 11, Anatokea pembeni kwa maana hao atokee namba 7, yeye na Kibu kwa kwenye mbavu mbili.
Anatokea pembeni.
Alafu ulikuwa namba 10 ni Saido, juu yao labda Fredi au Jobe au John Bocco. Si ndio? Kwa hiyo kwangu mimi kwenye mtindo huo huo nikimpeleka Yanga aingie kikosi cha kwanza. Upande mmoja Yanga kabla ya Chama kusajiliwa, upande mmoja una Pacome, mmoja una Max Nzengeli. Katikati yao kwenye kifua pale yupo Stephen Aziz Ki, top scorer wa msimu uliopita. Alafu nafasi ya ushambuliaji wanachagua iwe Jose Gwede, iwe Musonda ama iwe Clement Mzize. Unampeleka Chama, swali kwangu. Chama anakwenda kumuondoa Pacome kikosi cha kwanza, napata hofu kwa namna Pacome alivyocheza msimu uliopita kabla hajapata majeraha, alikuwa miongoni mwa wachezaji bora na untouchable kwenye kikosi cha Miguel Gamondi. Ni majeraha tu aliyopata ambayo alipelekea aliyapata kwenye mchezo dhidi ya Azam ambao anaupoteza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Pacome Zouzoua yao yao aliumia na kupa mchezo ule. Pacome Zouzoua kwenda kucheza mechi zile mbili dhidi ya Mamelodi Sundowns. Si ndio? Pacome Zouzoua akamaliza msimu akiwa kwenye gea ya kawaida. Pacome Zouzoua mechi ya 5 bila alikuwa kwenye kikosi. Kwangu mimi naamini Yanga walishindwa kuitoa Mamelodi Sundowns kwa kumkosa pia Pacome Zouzoua Ukirejelea mechi ya dhidi ya National Al Ahly hapa hapa Dar es Salaam, Pacome Zouzoua alikuwa kwenye kilele cha ubora wake.
kwenye ile mechi.
Si ndio? Pacome Zouzoua nafikiri kwa wachezaji wa ligi yetu ya Tanzania ndio alimaliza klabu bingwa akiwa na magoli mengi matatu.
Kabisa.
Mchezaji mwenye namba na takwimu hizo sio rahisi akiwa fiti kocha akampeleka kwenye mbao. Narudia tena, Pacome Zouzoua na Chama kwa msimu uliomalizika, Chama akiwa Simba na Pacome Zouzoua akiwa Yanga. Pacome Zouzoua kwa muda mfupi alijitanabaisha ni mchezaji wa daraja gani. Haikuwa ajabu akiwa na majeraha aliitwa timu yao ya taifa ya Ivory Coast.
Wewe ungevaa mezani kwako ungeanza na nani?
Angeanza Pacome Zouzoua. Kwa nini? Sababu inafuata hii hapa. Pacome amethibitisha. Sio nadharia, yani amethibitisha kwenye msimu uliopita. Si ndio? Pacome ameonyesha kila namna ubora wake aliokuwa nao kipindi cha pita. Na kuna muda kimsimu uliopita Pacome alikuwa analinganishwa na Chama na watu wengi walikuwa wanampa kura Pacome. Chama alithibitisha akiwa na Simba, lakini Simba ambayo ilikuwa na msimu mbaya.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi kwangu mimi bado namuona Pacome ana kitu cha kufanya kuliko Chama kwenye kikosi cha Yanga. Kwa sababu tayari amefanya, tumeona. Ni yeye kumaintain msimu mpya ama yeye kuongeza ubora wake. Tunaambiwa pia Pacome Zouzoua kuna dili ya kwenda National Al Ahly. Na ndio maana Yanga kwa kujiandaa kama ikatokea mazingira kumpoteza Pacome Zouzoua, wakamuingiza Chama kuwa sehemu ile ile, ubora wa namna ile ile kumpeleka kwenye nafasi. Pacome ana spidi kuliko Chama. Tumeona, nenda kaangalia goli la National Al Ahly akiwapunguza watu. Chama ubongo wake unakimbia zaidi kuliko mwili wake. Maana ana uwezo kufikiri vizuri na kufanya maamuzi sahihi sana. Sasa Pacome anafanya vyote viwili kwa wakati mmoja, anaweza kufikiri kwa sawa sawa kwa kupiga pasi ya goli.